Huyu mama mwenye huruma ameondoa kikokotoo, nyie maaskari, ameondoa kikokotoo, hajaongeza mshahara jana, hajaondoa kikokotoo, amepunguza kodi mnazokatwa kwenye mishahara yenu, hajapunguza hata moja. Amepunguza tozo kwenye simu, amepunguza tozo kwenye ukirushiwa M-Pesa, amepunguza kodi kwenye mafuta. Leo sisi tunanunua mafuta, leo tunanunua mafuta bei kubwa kuliko Malawi. Ya Malawi yanapita hapa kwenda Malawi. Tunanunua mafuta bei kubwa kuliko Zambia, kuliko Kongo, kuliko Burundi, kuliko Rwanda, kuliko Uganda. Na hizo nchi zote hizo wanapitishia mafuta yao kwenye barabara zetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanaongeza kodi kwenye mafuta. Wakipata hela za kodi wananunua magari. Mmesikia juzi wanasema tunawanunulia wakuu wa wilaya. Kuna wilaya zaidi ya 130 na ngapi nchi hii. Kila mkuu wa wilaya ananunuliwa gari ya shilingi milioni 500. Kuna ambulance ngapi hapa Iringa? Ambulance Iringa ngapi? Haina mafuta, sio? Sasa tuelewane. Kwa hiyo hakuna ambulance, kama ipo haina mafuta. Lakini katika kila DC wa mkoa huu atapata gari ya shilingi milioni 500. Wewe kama hakuna ambulance ukipata shida utakufa. DC asipokuwepo au asipokuwa na gari utapata shida yoyote? Kuna manufaa yoyote ya kuwa na DC kuliko kuwa na ambulance? Mnanifahamu? Yote ni nini? Maamuzi ya mama. Nani kama mama? Nyie wafanya biashara, nyie wafanya biashara wa mji huu, wa biashara zote, iwe hoteli kubwa kama ile au anayeuza pale sokoni, mnafikiria hizi biashara za kwenu kwa sababu ile leseni na jina lako, unafikiria ni biashara yako. Ni biashara yao. Ukiwa na kibanda hapo sokoni, ukiuzauza ukipata hela, halmashauri hawa hapo, toa hela. Akija bwana afya anaangalia ile, pacha, pacha, toa hela. Hauna kosea. Wakiondoka hawa wanakuja TRA, toa. Mnanipata?
Bado watendaji,
Wanakuja watendaji na migambo wao, toa hela uliotengeneza, uliouzia viazi au nyanya au vitunguu au nini, yote inakwenda kwao.
bado polisi wapenda rushwa,
Unanifahamu?
bado polisi wapenda rushwa,
Na hapo hujakutana na maafande wamepigwa na kikokotoo huko, wana hasira. Ukikutana nao mahasira zao wanazimalizia kwako.
tena wanapigaga watu na fimbo. Mimi Mheshimiwa Tundu Lissu nimekuja hapa kwa heshima, busara na taadhima. Mimi katika nafasi hapa kama ni mfanyabiashara ambaye ni muhanga,
Sasa hiyo ni kwa wafanyabiashara. Kwa mnawafanyia wao biashara, mnawakusanyia wao mapato. Ndio maana miaka nenda rudi wananeemeka wao, nyie nazidi kufukarika. Nenda kwa wakulima, wakulima wote wa nchi hii, wakulima wa mahindi wa ukanda huu, wakulima wa miti wa Iringa hii, nani aliye salama?
hamna.
Wakulima wa pamba wa nchi hii, wakulima wa korosho wa nchi hii, wakulima wa kahawa wa nchi hii, nalazimishwa kwenda kuuza Kwenye vyama vya ushirika vya CCM. Kienda kuuza kule mnakopwa, hamlipwi. Mkija kulipwa baada ya mwaka wanalipa kidogo, hela imekwenda. Ukilalamika unakutana na mapolisi, unadundwa.
Kweli.
Wakulima nchi hii hoi, wafugaji wanafukuzwa kwenye maeneo yao kila mahali nchi hii, sio Ihefu, sio wapi, kila mahali.
Na pia watu wa mapato wanaosimamia mageti kero.
Halafu asante mageti ndio wafugaji. Ng'ombe akiwa zizini unamlipia kodi, ukimpeleka mnadani ili umpeleke tu kodi upate ile barua. Ukifika mnadani wanatoa ushuru unaitwa wa makanyagio. Ukimchinja nyama kodi, ukiuza supu kodi, hata ngozi ukiuza unaikatiwa kodi vile vile. Ndio maana wananeemeka, wewe unazidi kufukarika. Na ndio maana tunasema hatutaki tena, tunataka huyu rais na serikali yake wapunguze kodi za bidhaa mbalimbali, wapunguze kodi kwenye mishahara ya watumishi, waondoe kikokotoo, waondoe huu utitiri wa unyonyaji ili tupate nafuu ya maisha. Sasa hivi sukari haishikiki, mnanifahamu? Na ndio maana tunaandamana, kwa sababu hawataki tuyazungumze haya mezani. Tunaelewana? Sasa yote haya, yote ambayo nimeyasema yana uhusiano gani na katiba mpya? Si tunasema tunaandamana kwa sababu huyu mama hataki maridhiano ya katiba mpya. Haya yote yana uhusiano gani na katiba? Nchi hii kwenye katiba yetu ya sasa, rais huyu mama huyu ana madaraka makubwa ajabu. Haya mambo yote anayoyafanya haya, madaraka yake yako kwenye katiba. Katiba imemfanya rais wa nchi hii Mungu. Mnakumbuka yule mwalimu wangu wa sheria Profesa Kabudi alimuita Magufuli Mungu, Mheshimiwa Mungu. Amepewa kauwaziri tu aambie Mheshimiwa Mungu. Na wengine mnamkumbuka yule askofu, no sio askofu, yule shekhe wa Dar es Salaam anaitwa Alhadi nani, alisema huyu Magufuli ni zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namsingizia? Alisema huyu ni zaidi ya Yesu na ni zaidi ya Mtume. Mnanifahamu? Rais wa nchi hii ana madaraka ya kutisha. Ndio maana anauza bandari, anauza misitu, anafukuza Wamasai, anafukuza Mbarali, anafukuza kila mahali, anafanya anavyotaka, anapamba nchi hii kwa mabango wakati hakuna madawa hospitalini, ananunua magari ya wakuu wa wilaya wakati hakuna ambulance Iringa. Yote hii ni kwa sababu kwa katiba yetu rais ana mamlaka ambayo kwa kweli hayana kikomo, hayana kikomo. Ndio anayeteua kila mtu anayeweza kukuumiza wewe. Anateua jaji mkuu, anateua waziri mkuu, anateua majaji, anateua mawaziri, anateua wakuu wa wilaya, anateua wakuu wa mikoa, anateua wakuu wa polisi, wakuu wa majeshi, anateua kila mtu anayeweza kukuumiza wewe. Anateua wakurugenzi wanaokuja kusimamia chaguzi zetu na wafanyakazi wengine wote wa serikali. Katiba inasema yeye ndiyo mamlaka yao ya nidhamu, kwa anaweza akawafukuza akitaka. Rais ndiye mmiliki wa ardhi wa nchi hii. Nyie mnafikiri ardhi hizi ni za kwenu? Kisheria ni za rais. Rais ndiye mmiliki wa madini ya nchi hii, ndio maana wameagawa yote kwa wageni.
Ndiye anayemiliki gesi ya nchi hii na wanyamapori na kila kitu. Tumetengeneza Mungu kwa kutumia katiba, na ndio maana wanatuchezea kama ambavyo Mheshimiwa Heche ameeleza. Rais anaiba na anaandika kitabu kabisa, niliiba, na anasema anaandika hivyo kwa sababu anajua kwa katiba anakinga. Rais ndiye mtoza kodi mkuu wa nchi hii. Huwezi ukatozwa kodi wewe mwananchi. Askari huwezi ukaletewa kikokotoo, huwezi ukakatwa mshahara wako kwenye ile kodi ya pay as you earn bila kwanza kutoa ridhaa. Hakuna sheria ya kodi inayotungwa na bunge bila kwanza kuruhusiwa na katiba na rais. Ndivyo katiba inavyosema. Na ikishapitishwa na bunge haianzi kufanya kazi mpaka rais atie mkono wake, ndio inaanza kufanya kazi.